Katikati ya msitu mnene, picha inaanza kutuonyesha miamba wanne, washikaji watatu na odha mmoja wakiwa kwenye mawindo ndani ya msitu wa Amazon. Boti inakita pembezoni mwa mto, washikaji wanashuka. Kutokana na hofu ya nahodha, anaomba aongezewe kibunda au mshiko ili aendelee kusalia eneo hilo. Basi mchizi anamwokotesha kwa dharau, nahodha anainama kuchukua kibunda chake. Ile kunyanyuka, mchizi anamsindikiza na beto la shingo, kisha anamtenganisha kichwa na kiwiliwili. Kisha safari inaendelea, wana wanazama katikati ya msitu. Tunamwona Jeff akiwa kwenye sanamu. Huyu mwamba anakwenda kwa jina la Jeff ambaye yupo katika sanamu la nyoka. Upande wa pili, wana wanafurahi baada ya kuziona nyoka kibao, huku wakizungumza kwamba huu ni utajiri. Wanapakia kwenye mifuko kisha kuanza safari. Ghafla, kabla ya kufikia boti, kizaazaa kinawakuta. Washikaji wanamezwa na ANACONDA huku Jeff akishuhudia tukio hilo. Sahau kuhusu yaliyojiri msituni, picha linatupeleka mjini huku tunaona washikaji wacheza show za sarakasi wakidai vibunda kutoka kwa bosi baada ya kazi. Ghafla Baliang anaingia, huyu ni mshikaji wao na anawapa mchongo wa maana kwenda kuperform Amerika. Shangwe linakuwa kubwa, wana chap, maandalizi yanaanza. Baliang anazidi kuwajaza washikaji, huko tutakwenda kuwa mastaa, ila safari yetu itaanzia Thailand. Safari inaanza. Katikati ya safari wanakutana na kizuizi, hofu inatanda kutokana na muda kupotea na maandalizi yapo tayari, ni wao tu ndo wanasubiliwa huko wanakokwenda. Kapteni anawatuliza kisha anawatuma wasaidizi wake kwenda kusafisha njia. Wanakwenda kutega baruti kisha analipua kizuizi ambacho ni maboksi ya mbao. Kufanya vile ni kama walikuwa wamekaribisha matatizo pasipo na wao kujua. Mlipuko wa baruti unawanyeshea mvua ya nyoka ndani ya boti yao, wakati wakipambana kwa taharuki, huku kila mmoja akitetea maisha yake kwa tafrani iliyojitokeza ndani ya boti hiyo, huku wakiendelea kuwaondosha nyoka hao ndani ya boti. Ndipo kwa nje anajitokeza mtu wasiyemfahamu. Ni yule Jeff ambaye mwanzo wa picha tuliona alikuwa na wenzake watatu pamoja na nahodha ambao wenzake wawili walimezwa na ANACONDA na nahodha aliweza kumpiga beto la shingo. Ni yule yule Jeff ndo huyu ambaye amefika katika boti yao. Kwa wakati wote huo kumbe alikuwepo katika misitu hiyo. Wakati wakiendelea kuhamaki na kumshangaa, ndipo bidada akajivika ujasiri na kumuuliza, wewe ni nani? Hapo ndipo Jeff akajibu, mimi ni Jeff. Bidada anaonyesha wasiwasi na kutofurahishwa na ujio wa Jeff ndani ya boti yao. Ndipo Baliang anawatuliza na kuambia hatuna budi kuungana na Jeff. Ndipo wanamkaribisha Jeff katika safari yao. Usiku unaingia. Nahodha anaketi mbele ya boti akiendelea na shughuli za kuvua samaki. Anatupia ndoano ndani ya maji, anaendelea kutega samaki. Ndipo Jeff anajitokeza na kumfuata alipoketi nahodha. Alipofika anamwambia nahodha, unatakiwa kubadili mwelekeo wa safari, huku akimwonyesha ramani na sehemu ambayo anatakiwa kupeleka boti hiyo, na hivyo anamwonyesha kibunda, mzigo wa fedha, kama kumuhonga nahodha ili aweze kupeleka boti katika mwelekeo ambao amemwambia. Lakini msimamo wa nahodha unakuwa ni thabiti kwelikweli, anaendelea kuto kukubaliana na mawazo ya Jeff. Hivyo anampuuzia na kuendelea na zoezi lake la kutega samaki. Ghafla fimbo anayoitumia nahodha inapata mushkeli kidogo, inazama Kwenye maji, hivyo anapambana kuiokoa fimbo yake na kuendelea na zoezi lake, lakini bahati mbaya, wakati akiendelea kupambana na kuokoa fimbo yake ndipo anaanguka kwenye maji. Basi ni asubuhi, kumepambazuka, bidada anazunguka huku na kule kwenye boti akijaribu kumuita nahodha, lakini asipate jibu. Ndipo hofu inamtanda na wasiwasi kubwa na kuendelea kumkagua mpaka nje ya boti. Akiwa nje ya boti anamkuta Jeff pembezoni mwa boti akikatakata vipande vya samaki na kuvitupia mtoni. Ndipo anasogea taratibu na kumuuliza kapteni yuko wapi, au kapteni umemwona wapi? Lakini Jeff asimpe ushirikiano ambao alistahili. Ndipo picha inatuonyesha kapteni akiwa amekufa na amening'inizwa chini ya mto, huku bidada akiendelea kuona ni namna gani anaweza kujihami, kwani amekwisha kuonyesha wasiwasi na huyu Jeff na amekuwa akimuita wewe ni jangili, mimi sikuamini. Ndipo habari za upotevu au kutoonekana kwa nahodha zikaendelea na watu wote wakatoka ndani ya boti na kuja upande wa nje na kukuta kuna habari hizo za nahodha kutoonekana. Lakini Jeff yeye akawasisitiza kwamba kuna kitu kikubwa kinakuja, huku akiendelea kuweka mambo yake sawa, ni kama kuna mtego fulani anauandaa kwenye boti. Chini ya maji tunaonyeshwa kuna joka kubwa ANACONDA linapita, ndipo Jeff tunaona akiendelea kupambana na joka hilo kwa upande wa juu huku kwenye boti. Taharuki ikawa kubwa kwelikweli. Ghafla tunaona joka linakuja linamcheua nahodha, linamcheua nahodha mbele yao na boti inalipuka. Ndipo wakajikuta wapo ng'ambo ya mto na kila mmoja akiwa ametweta, akiwa na hofu na wasiwasi na wasijue nini cha kufanya, na marumbano yakaendelea, kila mmoja akijiuliza ni nini hiki kinatukuta, na je, kuhusu safari yetu inakuwaje? Na wengine wakimuuliza Baliang kuhusiana na show yao ambayo walikuwa wakielekea kufanya, show ya sarakasi. Basi wakiwa wanajiuliza wanatoka vipi hapo na safari yao inakuwaje, kwani boti imekwisha kulipuka. Ndipo Jeff anainua sauti na kuambia kwamba mimi ninayo njia ya kuwatoa hapa mlipo na kuendelea na safari yenu. Akatoa ramani na kuwaonyesha sehemu ambayo wanatakiwa kufika, hivyo akawaambia wamfuate katika uelekeo ambao yeye anawaonyesha. Hivyo safari ikaanza, wakaanza kuikata mitaa ndani ya msitu mkubwa wa Amazon huku na kule, wakiendelea na safari ya matumaini, lakini wasijue kesho yao itakuwa vipi, kwani hofu imekwisha kutanda na kila mmoja akiwa na taharuki ya nafsi, asijue nini kitampata kesho. Wakati safari inaendelea, ndio tunagundua mchongo wa Jeff kuwepo ndani ya msitu huo ni kutafuta ANACONDA jike ambaye kama atafanikiwa kumkamata basi atavuna vibunda vya kutosha. Ile Baliang kusikia mchongo wa mazingatio ya mfuko, akaona hii siwalete, akaomba awe sehemu ya mpango wa Jeff. Mwana akaona isiwe tabu. Wakati wanaendelea kuwinda, wakawageuza wenzao chambo ili ANACONDA anase. Kabla ya mpango kutimia, muosha uoshwa, Baliang akaenda na maji. Washikaji nao hawakuchelewa kujinasua ili wamkimbie Israeli mtoa roho. Harakati za mawindo zikawa zinaendelea. Jeff naye kikombe walichokunywa wenzake naye kikamkuta, joka likammeza. Zikabaki mtu tatu, bidada, dogo pamoja na Bigi, ambao walifanikiwa kukabiliana na joka jike ANACONDA ambalo lilikuwa likiwindwa sana na Jeff. Basi joka hilo likakata moto, kisha wao wakasepa, ila muda wanasepa tunaonyeshwa joka linainuka huku sehemu ya kichwa chake kikiwa chini. Movie inaitwa ANACONDA, imetoka 2024.
Machi 1. Kabla ya kukuacha kuna hii, ili uwe mwanafamilia wa Wispoti Recaps unapaswa kusubscribe, lakini pia kuturn on notification bell.